Kwa njia iliyo ya kipekee sana. Naamini ya kwamba uko pamoja nasi. Naamini ya kwamba Mungu ameendelea kukubariki, umeendelea kubarikiwa hata katika sifa na hata katika worship. Mungu ameendelea kukuhudumia kwa njia iliyo ajabu. Sasa ni wakati mwingine tena tunaenda kusikia kutoka kwa Mungu wetu. Tunamkaribisha Reverend Pontian Mwasi ambaye anaenda kutupatia neno la siku ya leo. Naamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi na bado unaendelea kutusikiza, na hivyo basi huyu ni mpako wa mafuta wa Mungu, ametayarishwa na Mungu kwa siku ya leo, ambaye anaenda kutuhudumia roho zetu. Mungu unapoenda kusikiza, Mungu akaweze kukubariki mpendwa. Karibu mpendwa, na uendelee kuwa pamoja nasi. Karibu.
Basi nawasalimia tena katika jina la Yesu.
Amen.
Natumai ya kwamba mahali pote unatupata unaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu ambaye umetunga pamoja nasi kutoka kanisa hili la GospelOutreach hapa Wundanyi, na Bwana pia atatubariki kupitia neno lake siku ya leo ama kipindi hiki ambacho tunaenda kuungana pamoja. Kwa hivyo nakushukuru kwa ajili ya muda wako ambao umechukua kuweza kuungana pamoja nasi asubuhi ya leo ili tukaweze kwenda pamoja katika ibada hii, na naamini ya kwamba utabarikiwa utakapofika tima ya ibada ya siku ya leo. Tutaenda kusoma neno la Bwana pamoja katika kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 29 kuanzia mstari wake wa 10. Yeremia sura ya 29 kuanzia mstari wake wa 10 hadi mstari wa 14. Na Biblia inasema hivi: maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu njema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi niliowatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Hilo ndilo neno la Bwana. Na tuombe. Baba wetu mtakatifu, katika jina kuu la Yesu Kristo, Bwana tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya fursa hii tena Bwana umetupatia ili tukaweze kuungana pamoja katika neno lako. Asante Bwana kwa sababu ya kila mpendwa mahali pote Bwana anapotazama asubuhi ya leo. Naomba kwa neema yako mkono wako ukaweze kuwa juu ya maisha yake Bwana, kupitia hili neno ukaseme na maisha ya mtu siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana, naomba kupitia neno hili makusudi yako Bwana ikatimizwe katika maisha ya watu wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Naomba ukanitumie Bwana nikiwa chombo Mfalme, ili wewe Bwana ukanene na ukatimize neno lako katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na tunaamini. Basi kama vile nimetangulia kusema ama tumetangulia kuona hapo, wale ambao wanatufuatilia neno hili, tutajifundisha siku ya leo kuhusu tumaini. Na tumaini ni neno ambalo ni la muhimu sana kwa maisha ya Mkristo ama mtu yeyote ambaye amemwamini Kristo Yesu, mtu yeyote ambaye anamtumainia Kristo Yesu. Basi neno tumaini ni neno la muhimu sana, ni neno ambalo ukiwa nalo katika maisha yako, Litakusaidia kuvumilia mambo mengi, litakusaidia kuchukuliana na hali nyingi, na litakusaidia kuweza kumwona Mungu na hatimaye ukaweze kuona hatima njema ambayo Mungu ameweza kukuwekea. Kwa hivyo ningependa siku ya leo tukaweze kumwambia Bwana tusaidie wale ambao kwa njia moja ama nyingine na za umepoteza tumaini lako kwa sababu ya changamoto ambazo umekutana nazo katika maisha yako. Yawezekana labda umepitia katika hali ngumu na labda imepunguza matumaini yako ama imepunguza imani yako kwa kiwango fulani. Ningependa siku ya leo fahamu ya kwamba lipo tumaini kwa kila mmoja ambaye anayemwamini Kristo Yesu katika maisha yake. Haya ni maandiko tumesoma habari ya wapendwa ambao walikuwa ni chaguo la Mungu, wana wa Mungu ambao waliweza kuyatenda yasiyo mapenzi ya Bwana, na Mungu akaweza kuachilia katika mikono ya maadui zao. Na kwa sababu mara nyingi Mungu alipoona watu wake wamemkataa, wakaenda kinyume na mapenzi yake, wakalihalifu neno la Bwana, basi aliweza kuachilia waingie katika mikono ya maadui ili wakaweze kunyanyaswa, wakaweze kutumikishwa, wakaweze kuteswa, ili wakamrudie na wakamgeukie Mungu. Na hii ndio habari tunaona hapa ya watu wa Mungu ambao Mungu alikuwa anawapenda na Mungu alikuwa anawazia mawazo mazuri, Mungu alikuwa na mipango mizuri ya hapo mbeleni kwa ajili ya maisha yao, lakini walipoenda kinyume na neno la Bwana, Mungu akawaachilia, wakachukuliwa uteka, wakapelekwa katika nchi ya Babiloni. Na wakiwa pale tunaona ya kwamba manabii wengi waliinuka wakaweza kuwatabiria mema na wakaweza kuwapatia matumaini. Na mmoja wao tunaona maandiko inasema alimtangulia nabii Yeremia na akaenda akawatabiria wapendwa hawa, akawaambia kwamba Mungu anasema kwa muda mfupi sana munaondoka katika mateso yenu. Na Mungu akiwa mbinguni akasikia, nabii wa Mungu Yeremia pia akasikia, na akaweza kumkabili yule nabii wa uongo na akamwambia kwamba wewe unatabiria watu hao mambo mabaya, mtu yeyote atakayeinuka wakati wote wa shida na akaweze kutabiria watu mema, basi yeye hujulikana kuwa nabii wa kweli hayo mema yatakapotokea. Naye Mungu akamwambia kwamba wewe umevunja nira hii, lakini mimi nitaweka nira ambayo haitawahi kuvunjwa tena juu ya maisha ya watu. Na kwa sababu hiyo basi nabii wa Bwana Yeremia naye akainuka na akasema kwamba Mungu akamnenea na akawaambia wapendwa hao, nami nimewekwa neno hili na Bwana, musikie neno la Bwana. Naye akawaambia kwamba licha ya kwamba mmeambiwa muda mfupi mtaondoka kwenye mateso haya, neno la Bwana limenijia na linasema hivi ya kwamba mujiandae, mutengeneze maboma, mukaoe, mukaolewe, mukazae watoto na wajukuu, kwa sababu hapa mtakaa muda wa miaka 70. Na baada ya miaka 70 Bwana anasema atakuja awaondoe hapa tena, awachukue, awarudishe, lakini hadi miaka 70 ndiyo mtakaa hapa. Naye akawaambia hivi ya kwamba pamoja na hiyo ni ya kwamba Mungu anawazia mawazo mema. Haya mawazo Mungu anawazia ni ya siku njema, ni ya maisha mazuri ya siku zenu zinazokuja. Yawezekana Mungu asiongee na wewe kuhusiana na siku ya leo, lakini anasema ya kwamba hata kama unapitia kwenye hali ngumu siku ya leo, hata kama siku ya leo unashindwa, yeye anayo mawazo mazuri kwa siku zako Za kesho ama siku zijazo. Kwa hivyo wapendwa, na kama kanisa la Bwana, si wakati wa kukata tamaa na si wakati wa kuvunjika moyo, ni wakati wa kujua ya kwamba tunaweza kuwa tunapitia katika kipindi ambacho wapendwa hao walipitia.
Amen.
Yawezekana labda kwa mapenzi ya Bwana, yawezekana labda kwa kujaribiwa na adui, lakini wapendwa hawa wakapitia katika mateso kwa muda mrefu, na Mungu akakuja na akawaambia, mateso haya mnayopitia, endeleeni kujiandaa, mukaweze kulima mashamba yenu, mukaweze kupanda, kwa sababu mtakaa kwa muda mrefu. Na hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu ameacha kuwa Mungu ama amepunguka katika uwezo wake.
Amen.
Nataka niongee na mtu siku ya leo ya kwamba katika hali yako uliyonayo, usiangalie hali unayopitia, lakini angalia siku zako za mbele.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba kunalo tumaini huko mbele, kunalo tumaini kwa siku zako za kesho, kunalo tumaini la mahali ambapo unaelekea.
Amen.
Kwa hivyo usife moyo siku ya leo.
Amen.
Tunaona maandiko inasema ya kwamba hawa wapendwa wakapelekwa katika hali ya uteka, na katika hali ya uteka ule ilikuwa ni matokeo ya broken relationship na Mungu wao, yaani mahusiano yao na Mungu wao yalikuwa yamevunjika, na kila wakati mahusiano yetu yanapovunjika kati yetu na Mungu, basi Mungu anaweza kutuachilia ili tukaweze kupigwa na adui kama vile tunapitia kipindi kama hiki. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba Mungu ametuachilia. Bado Mungu ako kwenye enzi na bado Mungu anahusika na maisha yetu.
Amen.
Kwa wapendwa hawa, mateso haya yalikuwa ni yale tunaweza tukayaita abnormal experience, yani ni matukio ambayo wanapitia yasiyo ya kawaida. Najua hata sisi siku ya leo tunapitia katika matukio katika maisha ambayo si matukio ya kawaida, si matukio ya kuridhisha, si matukio ya kutia moyo, bali ni matukio ya changamoto nyingi ya kuvunja moyo na kusababisha watu walipoteze tumaini na wakaweze kukata tamaa, na hata wengine waone hakuna haja ya kuishi. Lakini ningependa tuelewe hivi ya kwamba kama vile Mungu alivyokuwa na mawazo mazuri kwa sababu ya wapendwa hawa wa Yuda, na akawaambia ya kwamba ninajua mawazo yangu niliyo nayo, yaweza kuwa nyinyi hamuyajui, lakini mimi ninajua. Yaweza kuwa kama taifa na kama kanisa hatujui mawazo Mungu aliyo nayo juu ya maisha yetu, lakini neno moja tunajua ni ya kwamba Mungu ana mawazo mazuri na Mungu anatuwazia mawazo mazuri, mawazo ambayo ni amani, mawazo ambayo ni hatima njema.
Amen.
Na kwa sababu hiyo tunafaa sote tukaweze kuamini neno la Bwana.
Amen.
Ilikuwa ni ngumu sana na inaweza kuwa ni ngumu sana kwetu siku ya leo, wakati unapopitia katika hali ngumu na mtu aje akwambia kwamba utaondoka kwenye hali hiyo na utakuwa na amani na maisha mazuri. Kwa mtazamo wa mwanadamu haionekani kama ni jambo la rahisi, lakini kwa sababu ni Mungu amesema litakuwepo, kwa sababu hata wakati huo alipoongea na wapendwa hawa waliona kana kwamba ni jambo lisilowezekana, lakini hatimaye walikuja kuona ya kwamba kumbe Mungu ni mwaminifu. Na kwa sababu hiyo basi hakuna njia yoyote ile wangeweza kupitia habari katika hali waliopitia na wakaweze kuamini habari njema.
Amen.
Tunapopitia katika hali ngumu, inakuwa ni ngumu sana kuamini habari njema unayoisikia. Lakini tunaona ya kwamba neno la Bwana alilolinena juu ya maisha yao, ya kwamba atawatoa katika mateso, hatimaye lilitimia, Akawatoa kwenye mateso, akawapa maisha ya amani, akawabariki, akawaendeleza na akawarudisha mahali pao wenyewe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo, haijalishi utapitia hali ngumu namna gani, liko tumaini kwa wale ambao wanaomwamini na kumngojea Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Hata siku ya leo tunaposema tumemwamini Kristo, kuna wengine wanasema watu hao hawana hatima, lakini tunajua kwamba kuna siku itakapofika itabainika wazi wale waliomwamini Kristo na wale waliokataa neno la Bwana, ndipo watakaposema kwamba laiti tungelijua, tungelisikia habari njema tuliyoambiwa. Kwa hivyo lipo tumaini kwa wale wote wanaomwamini Kristo wetu Bwana Yesu.
Amen.
Tunaona ya kwamba maandiko inatuonyesha kwamba sometimes God will release some experience as a wake up call. Kuna wakati Mungu ataachilia mambo fulani, matukio fulani katika maisha yako kama njia ya kukuamsha katika usingizi wako wa kiroho. Na kwa sababu hiyo aliwaachilia wapendwa hawa wakaingia kuteswa, wakaingia kufinyiliwa, wakanyanyaswa, na hatimaye maandiko inasema wakakumbuka ya kwamba yuko Mungu. Lakini kwa sababu mwanadamu sahau haraka, Mungu hangeweza kuwaondoa kwa urahisi kwa sababu watasahau haraka sana. Kumbuka hawa watu, maandiko inatuambia kwamba Mungu amewatoa katika nchi ya Misri, mahali ambapo waliteswa sana, na wamefika njiani wanapata shida na wanakumbuka mahali wametoka, wanasahau mahali wanaenda. Kwa hivyo kuna kipindi Mungu ataachilia cha mateso maishani mwako na hakitaondoka kwa urahisi ama kwa muda mfupi, hadi ambapo utakapopokea ile tunaita a positive attitude, mtazamo ulio mzuri katika maisha yako wa kuweza kujua ya kwamba kuna kipindi cha mateso, kuna kipindi cha kulia, kuna kipindi cha furaha na kuna kipindi cha kufanikiwa. Kama vile kuna kipindi cha kumwacha Mungu, kuna kipindi pia cha kumrudia Mungu.
Amen.
Na ni vizuri tuangalie uhusiano wetu na Mungu wetu. Maandiko inapotuambia kwamba Mungu anatuwazia mawazo mazuri ama mipango mizuri, haimaanishi ya kwamba hautapitia kwenye matatizo, haimaanishi hautateseka, haimaanishi hautakutana na hali ngumu. Anasema ana mawazo mazuri na mipango mizuri kwa sababu unapitia katika hali mbaya na katika hali ya kukosa tumaini, ndio maana anasema hivyo. Angekuwa anajua uko katika hali ya amani, hali ya kubarikiwa na kuendelea vizuri, asingeongea maneno haya. Lakini anasema ya kwamba ana mipango mizuri kwa sababu inaonekana kana kwamba mipango yako imeharibika. Anasema ya kwamba ana mawazo mazuri kwa sababu inaonekana umeishiwa na mawazo. Ndio sababu anasema wakati umeishiwa na mawazo ya maisha, yeye bado ako na mawazo mema juu ya maisha yako.
Amen.
Na kwa hivyo ni jambo la busara tunapomwamini Mungu tukijua kwamba He has promised a brighter future ahead of us all.
Amen.
Ako na mambo mazuri ameandaa huko mbeleni kwa sababu yetu. Hakuna haja, wapendwa, ya kukata tamaa, ya kufa moyo kwa sababu ya hali unayopitia.
Amen.
Na maandiko inasema majaribu ya aina yoyote ile huwapata wanadamu, na yanapowapata wanadamu, Mungu anatengeneza mlango wa kutokea katika jaribu hilo. Kwa hivyo hata hili ni jaribu limetupata, hata kama inaonekana milango yote imefungwa, Mungu atafungua mlango bila watu kujua, katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Na ni kipindi ambacho watu hupitia ambacho unaweza ukashuku kama kunaye Mungu. Unaweza ukawa na shaka na Mungu wako. Unaweza ukawa na kutoamini ya kwamba bado Mungu yuko katika kazi kuhusiana na maisha yako.
Hawa wapendwa hawangeweza kuamini habari hii ya kwamba tunapitia kwenye hali hii na bado Mungu anatuambia anatuwazia mawazo mema.
Amen.
Inakuwaje atuwazie mawazo mema tukiwa katika hali kama hii? Inawezekana hata siku ya leo tukajiuliza, inawezekana kama Mungu anatupenda, yawezekanaje tupitie kwenye hali hii? Nami nasema hivi, inawezekana na bado Mungu anabaki kuwa Mungu.
Amen.
Tunapoangalia maandiko vizuri, tunaona ya kwamba wapendwa hao, maandiko inasema Mungu mwenyewe he is confirming to them ya kwamba miaka 70 mutakuwa hapa hapa. Kwa hivyo msiwe na haraka, nyinyi mkalime mashamba na mpande. Tena anawaambia mjenge manyumba, anawaambia kwamba mukaweze kupanda, mkaweze kuoa na kuolewa, mukazae hadi wajukuu. Alafu bado Mungu anawaambia baada ya muda huo nitaleta ushindi.
Amen.
Mimi nataka niseme hivyo wapendwa, baada ya kipindi hiki ule ushindi Mungu ataleta kwa kanisa, hakuna mtu atakayesimama ataweza kuupinga.
Amen. Amen.
Maana Mungu anatuwazia mawazo mema, Mungu anajua mahali ametutoa.
Amina. Amen.
Usiniambie Mungu ambaye aliacha enzi yake akaja duniani kwa sababu ya mwanadamu, akamfia mwanadamu huyu huyu na akamwokoa mwanadamu huyu huyu. Anasema hata akiingia kwenye dhambi bado akimrudia, akirarua moyo wake anamrudia. Leo uniambia kwamba huyo Mungu anaweza achilia kanisa liteseke kwa mikono ya adui? Nasema ya kwamba haiwezekani. Baada ya kipindi kidogo Mungu atashuka tena, ataachilia uvuvio, na huyo uvuvio ataachilia kwa ajili ya kanisa ni uvuvio wa ajabu ambao adui hataweza kupigana nao, wala adui hataweza kulishinda kanisa.
Amen. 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 Amina.
Kumbuka Yesu alimwambia Petro ya kwamba ninajenga kanisa langu juu ya mwamba na malango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Kuna malango ya aina nyingi, kuna malango ya shetani, kuna malango ya kuzuiliwa, kuna malango ya kufinyiliwa, kuna malango ya kupimiwa hewa, kuwekewa mipaka.
Amen.
Lakini nataka kusema hivi ya kwamba Mungu akifungua mlango hakuna atakayefunga.
Amen.
Na kwa sababu ameweka kanisa lake juu ya mwamba, kanisa limewekwa juu ya mwamba, hakuna mtu atapigana na kanisa la Kenya na kanisa la Bwana atakayefaulu.
Amen. Amen.
Maana mtu atakayepigana na kanisa anapigana na Mungu mwenyewe. Nami naomba Mungu ashuke kama vile maandiko yanasema katika Zaburi ya kwamba Bwana inuka na upigane na maadui zako.
Amen.
Bwana inuka, maadui zako wapeperushwe kama vile moshi unavyopeperushwa na baridi.
Amen.
Wacha Bwana maadui wako wakapeperushwa namna hiyo, kama vile mshumaa uyeyushwa na moto.
Amen. Amen.
Wacha Bwana maadui wako wayeyuke mbele zako katika jina la Yesu, ili kanisa lako lisimame na kanisa lako likapokea ushindi na watu wako wakaweze kukuabudu.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Maana Mungu anasema ya kwamba anapenda kuabudiwa na ametumba ili tukaweze kumwabudu. Hakuna mtu atakayezuilia mtu kuabudu Mungu, maana ameumba mwanadamu akaweze kumwabudu. Hata shetani mwenyewe hawezi kuzuilia, maana alipokataa kumwabudu Mungu, Mungu alimtoa mbinguni akamrusha huko duniani. Na hata ndani ya kanisa, wale walio tayari kumwabudu Bwana, Mungu atawapatia fursa ya kumwabudu Bwana na ibada itaendelea, shetani apende asipende, katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes.
Kwa hivyo mahali pote unaponisikiza, ujue kwamba sisi ni watu tulio na tumaini. Hatujapoteza tumaini letu. Kuna kipindi katika maisha yetu ambacho ni kipindi Mungu anakupeleka katika sehemu ama katika hali ambazo utabadili mtazamo wa maisha yako. Na hiki ndio kipindi ambacho tunapitia. Mungu ameruhusu kipindi kama hiki so that we can change our attitudes towards him, ili tubadilishe mitazamo yetu, ili tujue kwamba bado yeye ni Mungu, Yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa.
Amina. Amen.
Leo kuna watu wengi wako nyumbani na kunao wale wamependa kuwa nyumbani, maana wamefurahia kipindi kama hiki. Wao wanaona ni kipindi cha furaha na ni fursa wamepewa ya kupumzika. Wacha nikwambie mpendwa, ibada ya Mungu haina kupumzika. Ndio maana tunamwabudu siku na mchana.
Amina. Eh.
Lakini maandiko yanasema hivi ya kwamba wakati unakuja na wakati umefika, wanaomwabudu Bwana kwa halisi watamwabudu kwa roho na kweli, na wale ambao wanaomwabudu Bwana ni kipindi kimefika, utamwabudu Bwana mahali pote ulipo, hata kama uko ndani ya nyumba utakuwa na uwezo wa kumwabudu Bwana hapo, kama kweli wewe ni mwabudu halisi.
Amina.
Kuna watu hata saizi hawaombi. Ukiwauliza kwani hawaombi, kwa sababu hatuendi kanisani. Kuna watu saizi hata hawasomi neno. Ukiwauliza kwani hawasomi neno, wanasema serikali ilisema watu wasisome neno, serikali ilisema watu wasiombe. Huo ni uongo wa shetani. Huyo ni mvivu wa kiroho. Huyo ni Mkristo ambaye hajielewi. Mkristo ambaye anayejielewa hataacha Biblia yake nyuma, hataacha neno la Mungu, hataacha ushuhuda.
Amen.
Hata kama hatusalimiani kwa mkono, lakini ushuhuda kama uko nao, wewe ni mshindi. Hata tukisalimiana na tukumbatiane, kama hauna ushuhuda, basi wewe utakuwa ni Mkristo bure.
Amen.
And I have no apology on that one.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kipindi katika maisha ambacho ni kipindi kama hawa wapendwa walipitia, na maandiko yanasema kwamba their welfare below, yani kule kuendelea kwao. Na kama kanisa siku ya leo tunapolinganisha maisha yetu na wapendwa hawa ambao walipelekwa katika hali ya kutumikishwa na maadui zao, Mungu anawaambia hivi ya kwamba kuendelea kwa wapendwa hawa, kuendelea kwenu kunategemea vile wapendwa hawa watakavyoendelea. Yani they are doing well will depend on their enemies doing well. Vile maadui zetu watakavyoendelea ndivyo nasi tutakavyoendelea. Wewe umepelekwa kwenye nchi ya maadui zako, na Mungu anakuambia hapo hapo ujenge, uendelee na ufanye kazi na ufanye kwa bidii. Anakuambia kwamba if these people will succeed, then you'll also succeed.
Amen.
Kama hawataendelea, hata wewe hautaendelea. Na sasa ni kipindi Mungu ameachilia ya kwamba kama watu wataendelea, lazima nasi tuwe tumeendelea. Kama watu watashinda, lazima tuwe na sisi tumeshinda. Na kwa sababu hiyo, kama tutaweza kuendelea kama wapendwa hao mikononi mwa maadui zao waliambiwa waendelee, hiyo ni kumaanisha ya kwamba wao wenyewe walikuwa watengeneze environment ya kwamba wengine waendelee, maadui zao waendelee, ili wao na wakaweze kuendelea.
Amen.
Hautajenga nyumba ndani ya utumwa kama adui wako hajajenga nyumba. Hautalima ndani ya utumwa kama adui yako hajalima. Kwa hivyo kuendelea kwao kulitegemea kuendelea kwa maadui zao. Na inapofika hapo, it is a high time we examine our fellowship with God. Mungu anapowachilia wapendwa hawa mikononi mwa maadui wao, kwa njia moja ama nyingine anawasilisha ujumbe fulani ya kwamba kukaa huku na kutoka huku kunategemea vile tutakavyoshikana mimi na nyinyi. Na kanisa la Bwana, naomba tushike neno la Bwana, naomba tumshike huyu Mungu, naomba tumrudie huyu Mungu, na tukiwa kitu kimoja na Mungu, hakuna atakayetupinga, atakayefanikiwa katika maisha yetu.
Amen. Amen. Amen.
Jambo la mwisho nataka tuone ni ya kwamba your future is in God's hand. Hatima yako iko mikononi mwa Bwana. Hatima yangu iko mikononi mwa Bwana.
Amen.
Mtu yeyote asikuambie wala asikudanganye akikutabiria maneno mabaya ama akikwambia kwamba ametumwa na Mungu akwambie mambo mazuri. Mawazo yote ya maisha yako yako mikononi mwa Bwana.
Na inakutegemea wewe mwenyewe vile utakavyoishi katika mikono ya Bwana.
Amen.
Na basi tutakapofahamu hivyo, tutaona ya kwamba Mungu anajua hatima yetu. Mungu anajua mipango aliyo nao juu ya maisha yetu, na Mungu anatupatia tumaini la kufikia mipango hiyo na la kufikia mawazo mazuri aliyonayo. Bila tumaini, kuna watu hawatasonga mbele. Kwa hivyo niko hapa nikupe tumaini, niko hapa nikwambie songa mbele, kaza mwendo. Maandiko inasema safari inazoonekana ndefu, lakini kaza mwendo, jipe tumaini, jitie nguvu, maana huko mbele kuna mambo mazuri ambayo yanakungojea.
Amen. Amina.
Huko mbele kuna mawazo mazuri yanakungojea. Huko mbele kuna uzima unatungojea.
Amen.
Huko mbele kuna afya nzuri inatungojea.
Amen.
Huko mbele kuna baraka nzuri zinatungojea.
Amina.
Huko mbele kuna ushindi ambao unatungojea. Kwa hivyo inaweza kuwa unapitia kwenye hali ngumu, na tena nikwambie hivi ya kwamba hiyo hali haijakuja kudumu, hiyo hali inapita, bali wewe na neno la Bwana mtadumu na mtashinda katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Mungu hawezi kusahau yale maneno ambayo amenena juu ya maisha yako. Mungu hawezi kukusahau hata kama uko ndani ya mateso, hata kama uko mikononi mwa adui, Mungu bado anakukumbuka, Mungu bado anakufahamu na anasema ya kwamba yeye ako na uwezo wa kuhesabu kila unywele katika kichwa chako. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hata utakapopitia kwenye shida, na hiyo ilipatia Daudi ujasiri na tumaini, na Daudi akasema ya kwamba hata nikipitia katika bonde la uvuli wa mauti, bado Bwana atakuwa pamoja nami, maana alikuwa kwenye shida na akajua ya kwamba njia yoyote ya kujiendeleza na kujipatia ushindi ni kushikilia tumaini katika hali hiyo, ili Mungu aje akakuokoe na akakusaidie.
Amen.
Na basi tunapomalizia, nataka tuone hivi ya kwamba Mungu anaweza akakupatia mwanzo mpya na kusudi mpya.